Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Ile asubuhi Babu Sefu akanigongea pale asubuhi.
Ah. Ah.
Aliponigongea anambia, "Abdul, let's go at work." Basi katoka zangu ndani mle, kenda zangu nje kule.
Mm.
Yeye alivyoniambia vile alirudi tena ndani kule.
Mm.
Alivyorudi ndani kule
Mm.
alisahau.
Mm.
Maana ujue sasa hivi Babu Sefu unapokwenda naye Mr. Lee, yani hata ile nikirudi kuingia kule ndani kwangu, bunduki anaiacha kwangu, ile nguo ananiachia mimi.
Eh. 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 Kila kitu yani. Mm.
Basi akarudi zake ndani.
Ndani.
Kenda akachukua kompyuta akarudi.
Mm.
Arudi mimi nimekaa nje, akafungua gari yake.
Mm.
"Abdul, let's go man." Basi nikaingia nyuma
Mm. Kama kawaida.
kama kawaida. Mpaka akanambia, "Abdul, why you don't want to sit in front with me?"
Mm.
Nikamwambia, "No, I don't want it." Anambia, "Oh, you think when the day accident come you want me to die alone in front, yeah?"
Mm.
Nikamwambia no. Yani kwamba wewe unafikiria kwamba siku itakapokuja accident wataka mimi nife peke yangu huku mbele, mimi niko nyuma.
Mm. Okay, upone nyuma. Eh.
Nikamwambia, "No, Mr. Lee."
Mm.
Anambia okay. Basi kaingia ndani ya gari Babu Sefu bwana. Yo. Mpaka Elsies River huko. Fika Elsies River, fungua duka.
Mm.
Yani ile siku ile ilikuwa Alhamisi ile.
Mm.
Alhamisi ile nadhani. Ijumaa ilikuwa ile. Ijumaa. Ikawa sisi kidogo tumechelewa kushinda wale wakina Shaki. Wakina Shaki wamekuja kabla yetu.
Mm.
Basi kanipa funguo, nikafungua duka.
Mm.
Kaingia ndani. Mwenyewe akatoa aka off alarm ile. Kamwekea vitu vyake kwenye meza yake pale.
Mm.
Nikaenda zangu store kule.
Mm.
Kaangalia ilipoishia jana mle store. Maana unajua Sefu dukani ile mkiondoka jioni na kuwa kuko panganyuka panganyuka, si unajua jioni ndo nakuwa watu wanakuja wengi, mara umechana box hili lile umetoa vitu.
Mm. Mm.
Basi nikasafisha kule store vizuri sana kule.
Mm.
Kusafisha store kule, nikaanza kupita kwenye shelf sasa kuangalia angalia kwenye shelf mule kuna nini kilichobakia mle.
Mm.
Nikatembea tembea mle nikaangalia vitu, nikawa natoa vitu naweka chini mle.
Mm.
Wale watoto wafanya kazi ili waweke kwenye shelf mule, natoa vitu naweka chini. Pale ambapo vitu vilipotakiwa viwekwe mimi naweka box chini. Wao wakija wenyewe kichana wanajua hichi chaka hapa kile chaka pale. Kaendelea mote mle ikaisha mle shughuli za mle za dukani kutoka store.
Mle ndani.
Mimi nikaenda zangu kukaa kwenye position yangu ya mtu kutoka mlangoni, mimi nimekaa hapa.
Mm.
Yeah. Stanley anambia, "Abdul, today you know it's a Friday." Naambia, "Yeah. So where are you going to pray here in Elsies River?" Naambia, "I don't know, Mr. Lee. Maybe you know than me. You are born in Cape Town."
Mm. Mm.
Naambia tutakwenda kuswali wapi leo katika hii Elsies River? Nikamwambia mimi sijui.
Mm.
Nikamwambia mimi najua wewe wajua kupita mimi kwa sababu wewe umezaliwa hapa Cape Town. Anambia, "Abdul, you can born Cape Town and other things you never know in Cape Town until you die.
Mm.
Or other place, even other place you never reach until you die."
Mm.
Anaambia ni kwamba unaweza kuzaliwa Cape Town na kuna sehemu nyingine usifike mpaka ukafa.
Hupajui.
Upajui yani. Nikamwambia, "Yeah, Mr. Lee, can be." Anambia, "Okay. Me, I never come Elsies River. This is the first time to be in Elsies River."
Mm.
Anambia, "Okay. But I remind you, remember today is a Friday, Abdul." Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee." Basi huyo akaenda zake.
Akaitwa jamaa mmoja carpenter, kumbe alikuwa kaitwa yule carpenter yule.
Mm.
Akaja kutengeneza kijiofisi kule kule mwisho ya duka kwenye pembe kama vile.
Ya udogo.
Akatengeneza kijiofisi kwa hizi nini hizi. Unazitaje hizi?
Cloud.
Hizi za juu, gypsum zikawa zimekatwa kama chumba kijiofisi.
Ah, gypsum. Chumba.
Kameza kule kila kitu, akawa ofisini kwake kule. Basi inafika saa 4 sasa, nasema da, sasa jamaa huyu lazima nimpelekee mzigo wake kabla manake huko anaweza akatoka huko ajue kaladi akaja hapa akapagawa.
Hajaja. Mm.
Na kama juzi jana nimemvutisha unga, yani lazima atauhitaji unga.
Unga lazima akiamka leo ana rosto. Mm.
Akasema poa. Nafika saa 4 tu nikamshtua Mr. Lee yuko ndani ya kiofisi chake, nikamshtua yule Shaki yule.
Mm.
Oh, Mr. Shaki, I'm going to drink your tea.
Mm.
I'm going to drink your tea.
Mm.
Anambia okay, we can go. Unaona bwana Mr.
Eh,
Lee. Basi mimi nikatoka pale toka tu nikasema hapa hapa nywi chai wala nini hapa. Kweli tata tata nikakunja nikaenda mpaka kwa wale washikaji kule. Saa 4:30 nafika kule, yule mshikaji kama ile juzi hajaamka.
hajaamka.
Mkewe kuniona tu. You want the father of Nida? Ana jina fulani ananiambia yani. Unamtaka mtoto wa mtu fulani, baba wake nani? Sijui. Nikamwambia yeye, akaenda mpaka ndani. Akaenda akamwamsha yule mjomba.
Mm.
Kuamsha yule mjomba. Hey, you coming here man? Come better can my bro man. Come better can. Hawezi kuongea taratibu, akiongea lazima apige makelele.
Makelele,
Come better can man, come come man. Naambia mimi nikaingia ndani. Watu wa saa 4 pia hawajaamka ile nyumba. Yani ile nyumba ni nyumba ya madawa. Yani usiku wale hawalali kwa kuuza madawa, pombe, hawalali.
madawa, pombe, madawa nini,
Sasa ile asubuhi saa 4 bado wako usingizini kweli. Nikaingia ndani kwake. Nikaingia ndani kwake mpaka ndani. Akachukua meza ndogo akawe.
akaweka kama kawaida.
Na kijisehemu chake cha kiji sitting room.
Mm.
Sasa pale nimekaa katika ile meza ndogo hivi, Babsefu, kuna kijikochi kama vile unavyoona pachupachu hivi.
Mm.
Unaona bastola iko pale chini.
Chini
Kaangalia nikasema ile bastola kweli au ya uongo? Yule jamaa akaja akakaa kwenye kiti. Anambia, do you get my bro? Nikamwambia yes, I get. It's good stuff. Nikamwambia yeah, it's good stuff my bro. Dead luck my bro, good stuff. Nikazama nikamtolea, nikavipasua vile nylon, nikamwagia vidude 10 pale. Anambia my bro, salute for you my bro man. Salute for you my bro man. Dead luck. Anaweza hiyo salute for you, anambia salute kwako wewe. Yani nakusalute, yani nakupa salute.
kwako wewe.
Nikamwambia dead luck my bro. So what is going on? Anambia I white my bro man. Alivyoniuliza tu nini kinaendelea, sasa mimi nataka niambia white my bro man.
Wait,
What's your name my bro? What's your name? Nikamwangalia, usio ananiuliza mimi jina langu na?
nani
Nikamwambia my name is Abdul. Abdul, yeah. From where my bro man? Nikamwambia from Zanzibar, Tanzania. Okay my bro, you are Bongo man? Nikamwambia yeah, I'm a Bongo man my bro. Anambia dead luck man. Okay, you can talk now. Nikamwambia bring the tiles. Basi akatoa tiles vile vile na vitu vyote. Nikamuuliza what you going to smoke? No my bro, me I'm chasing the dragon. I chase my bro man. Yani anapiga bati sio. Nikamwambia bring the stuff. Akaenda huko jikoni, akaenda akachukua foil. Sasa anavuta chase, lakini kutengeneza pipe hawezi.
hawezi.
Nikakata ile foil nikaikunja vizuri, nikaisokota juu ya sigara, nikatoa sigara ikawa ishajitengeneza pipe ile. Nikamkatia kinailoni chengine tuaita sahani, nikamkatia ile Kifua ili ikawa ni sahani ile.
Mm.
Kaambia nikachukua kikota kimoja nikakikata pale nikamimina pale juu ya ile saa chote kimeisha, nikakimwaga kwenye meza nikamwekea. Akachukua ile nini? Twa! Nikawa nampigisha chesi sasa. Mpigisha chesi, mempigisha chesi, mempigisha chesi, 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 chesi. Mepiga kama mistari 6 hivi, alafu ule unga bado anambia manita fayao my bro, manita manita.
Upo.
Yani taratibu taratibu wewe, taratibu wewe.
Taratibu, utamuua mwenzako.
Tumeona toa moshi katoa macho nikaweka kando ile foil. Anahema. Anambia my bro, the stuff is deadlock my bro man. Stuff is deadlock my bro. Yani kwamba stuff nzuri, kwamba mzigo mzuri, vizuri sana.
Skanga gayo.
Nikamwambia okay my bro man. Bring the me the duster man of ganja. Abdul, you want to dust of ganja? Naambia yeah. You want to make what you want to make? Naambia cocktail my bro. Sababu cocktail unachanga.
Nachanganya.
Akaniletea ile dust la ganja, vumbi vumbi ile. Mimi nikachukua vumbi ile na sigara yangu nikamixi na rizla yangu nikanyonga ile. Katengeneza kama vile nanyonga lakini nikaiacha wazi. Unga pale si nimesha, nikachukua kota ile nikaimwaga pale, mimi nikausugua wa kwangu ili upate kuingia vizuri kwenye cocktail, nikaukwangua na kiwembe nikamwaga. Yeye akanigea kete hizi mbili, katika 10 kanigea mbili, yani yeye kabaki na 8.
Mbili.
Kawasha zile moja nikatia, nikatengeneza cocktail nyingine, nikamwaga ile nyingine, nikampa kigae, nikamwambia keep it, akahifadhi kule kigae. Lakini mimi akili yangu iko pale ile pale, sio bunduki ya kweli. Nikamuuliza, we my bro man, that is a gun my bro. Anambia yeah my bro man, it's a 9 millimeter man, Paramount man. Me I'm a daughter my bro man, must have a gun my bro man. I'm not a girl my bro, I'm a man man. Must have a gun man, I'm a man. They can come inside my house. What I'm going to do if I don't have a gun? Anambia mimi mwanaume sio mtoto wa kike.
Wa kike lazima uwe na gani?
Watakuja ndani ya nyumba yangu, alafu mimi sina bunduki nitafanyaje? Basi hakuridhika, unaambia alikwenda akaitoa pale. Akaja nayo pale juu ya meza akaiwe.
Akaiweka.
Kaka juu ya meza. Nikawasha cocktail yangu nikawa navuta, namwangalia. Yeye kawasha sigara. Kavuta cocktail yangu. Mwisho wake anambia Abdul, I see you enjoy a lot with the cocktail my bro. Sasa yeye ananiona mimi vile ninavyovuta kwa kuvuta, ananiambia mimi ndo na enjoy sana yani. Kwa sababu yeye vile katulia vuta sigara na mimi navuta cocktail yangu taratibu natia mate. Navuta taratibu, ananiambia Abdul, you enjoy a lot cocktail my bro. Make one for me my bro man. Make one for me man. Nikamwambia bring Rizla my bro. Akaenda akachukua Rizla kuja akanipa kidde chengine. Nikakiweka kwenye tiles nikakisugua kidogo nikakwangua, nikachukua bangi ile nikamnyonga na sigara nikamwagia pale, nikamnyongea nikampa. Akawasha na yeye. Vuta vuta, anambia Abdul, you enjoy a lot my bro when you smoke cocktail. You enjoy my bro man. More than me my bro man. Nikamwambia deadlock my bro. Basi pale pale tu akili kanambia bwana, rudi zako dukani. Basi nikatoka pale nikamwambia mimi narudi dukani. I'm going to the shop man. You going to the shop Abdul? Yeah. So after tomorrow I will give you again money man to buy for me again. Yani baada ya kesho, kesho kutwa, day after tomorrow I'll give you again. Nikamwambia okay my bro. Huyo mi natoka. Natoka anambia wait my bro, I must escorting you man. Me I know LCC River my bro man. There is people looking after you is around. You can see this street. It's small but it's bigger man. We got a lot of enemy here.
Kwamba
Anaambia unaiona mtaa huu? Huu mtaa mdogo lakini watu kibao wanakuangalia, sio hivi unavyotoka humu nyumbani kwetu, sio? Tuna maadui kibao, sio?
Nikatoka naye mpaka karibu na ile ile kona ile, akaniacha mimi nikaenda zangu dukani. Nafika dukani nikasema da, mbona leo najisikia nimekula jana, nimekula mayai tu, leo najisikia njaa leo.
Mm.
Basi nikawa nimetulia mle dukani. Nikaenda kule nikatafuta sukari, nikakuta na kahawa kule, nikatia birika maji, nikachemsha kule kahawa. Nikatia kahawa yangu kwenye kikombe, nikawa nimekaa kule kule store na kunywa. Kunywa na kunywa na kunywa. Wateja wanaingia ndani mle wanatoka, wanaingia ndani wanatoka mle. Shaona Babu Sefu bwana.
Mm.
Yaani sasa saa 5 5 nataka twende, ile nataka iende saa 6 ile. Yafika saa